Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kabisa pia wawakilishi wa kitaifa, kimataifa ndani ya soka la Tanzania kwa mara ya kwanza. Achana mambo ya historia sijui manini na nini, lakini timu ya kwanza kucheza nusu fainali hapa Tanzania. Hapa nazungumza si wengine bali ni klabu ya Young African. Kwa siku ya leo imeweza kuwa ndio timu ya kwanza kucheza nusu fainali hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku wakiweza kuandika historia na kuweza kuiheshimisha taifa kwa kile ambacho wameweza kuondoka nacho katika mchezo wao ambao wamecheza katika siku ya leo dhidi ya Marumo Gallants, wakiweza kuwaalika Marumo hapa Tanzania, mchezo wa raundi ya kwanza kombe la shirikisho nusu fainali. Yanga ameshinda mabao 2-0, bao pekee la Stephane Aziz Ki dakika za kipindi cha pili pamoja na bao la BM3 Bernard Morrison akiweza kuwaangamiza, kuwateketeza Wasauzi hapale kwa Mkapa na kuweza kuondoka wakiwa wametangulia mbele kabisa mguu wa kwanza katika hatua ya nusu fainali kwenda kuitafuta fainali. Sasa unafahamu kuhusiana na mbwembwe zinazojiri sasa hivi kwa mashabiki wa klabu ya Young African. Nikusisitize popote ulipo mwana Yanga, kaa mbali na makolo. Wanaweza wakakufanya chochote kwa sababu wana hasira na chuki na wivu wao. Kaa nao vizuri kabisa ukiwa unatembea tamba huku ukiangalia, kwa sababu hawachelewi kuweza kuchukua furaha yako makolo hao. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Marumo Gallants dhidi ya klabu ya Young African. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba mpira dakika 90 matokeo ni kama vile ambavyo watu wameweza kuyaona. Najua wamefungwa Marumo Gallants, lakini walioumia ni makolo, kwa sababu walitegemea kwamba leo tunakwenda kuzalilisha taifa, lakini ukweli ni kwamba sisi ndio wawakilishi wa hii nchi, sisi ndio wenye hii nchi, sisi ndio tunajua kuweza kuipatia hii nchi heshima. Ukweli ni kwamba bao 2-0 ni mtaji mkubwa sana katika hatua hii ya nusu fainali. Ukweli ni kwamba niliwaambia mashabiki wa klabu ya Young African, sisi kama kufungwa tutafungwa fainali, lakini sio kwenye hizi mechi za kawaida. Hii timu haiwezi kutusumbua kwa sababu ni timu ya kawaida sana huko South Africa, na tunazo taarifa zake huko South Africa kwamba wanashuka daraja. Hatuwezi kufungwa na timu ambayo inashuka daraja kwa sababu sisi ndio wawakilishi pekee hapa Tanzania ambao Tanzania imeweka matumaini ya kwao kwenye klabu yetu kwamba tunakwenda fainali kucheza na yoyote, tunamsubiri yoyote na tunamtaka yoyote. Ukweli ni kwamba ili kombe tunalitaka kama ilivyokuwa kwenye upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa hivi tutakuwa kwamba hatuna mpinzani yoyote mwenye kuweza kufikia rekodi zetu msimu huu. Huu ndio ushindi ambao tulikuwa tunaweza kuhitaji hapa nyumbani. Sasa tunaelekea Sauzi, huko ndo tunakwenda kumpiga mtu kama ngoma, kwa sababu Yanga hatuangalisha nyumbani wala wapi, tunakwenda kufumua popote pakiwa na mshono, sisi tunakwenda kupatibua zaidi. Kwa hiyo Manara akamaliza kusema kwamba wao wanatinga fainali na hawezi kufungwa hatua hizi mpaka fainali tu ndio ambapo watakachoweza kukinufaika nacho. Hii ni Winner Media, endelea kukaa na sisi kwa taarifa kemkem.